Somo letu lina kichwa kinachosema yuko wapi bibi harusi? Tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu mwema, nena nasi katika jina lake Yesu Kristo, amina. Fungua pamoja nami kitabu cha Mathayo 25. Mathayo 25 ni kisa ambacho ninaamini sio kipya kwako, lakini mtu angalie kwa namna tofauti leo. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali wangapi? Waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao wa wale wanawali walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Mstari wa 5. Hata bwana harusi alipokawia, bwana harusi amekawia, wote, kwa maana wanawali wote 10, wakasinzia wakalala usingizi. Mstari wa 6. Lakini usiku wa manane, pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Ndio wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja. Nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja na harusini, mlango nao ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui ninyi. Yesu anamalizia kama alivyozoea kumalizia visa vyake vingine ama mifano. Basi watu wa Mtwara, kesheni kwa sababu hamuijui siku wala saa. Kesheni, kesheni, maana hamuijui siku wala hamjui saa. Anasema ulikuwa usiku wa manane, kelele, sauti ziliposikika, bwana harusi huyo, bwana harusi amefika, tokeni mkamlaki. Nataka ujue dunia yetu inaishi katika masaa ya usiku wa manane. Miaka michache iliyopita, na sasa ndio nimeelewa, walikuwa wameonyesha kwenye runinga, kwenye TV, jinsi huyu bwana alikuwa wa Kenya akaoa Uingereza, na sherehe yake akaifanyia mji unaitwa Windsor. Windsor ni mji ambao ni pembeni mwa anakoishi malkia. Lakini kuna kitu bado hujaelewa. Huyu bwana alimuoa mwanamume mwenzake na anaenda kufanya sherehe karibu na nyumbani kwa malkia, Malkia Elizabeth akiwa hai, ili huenda malkia akitoka kupunga upepo ajue kuna sherehe ya maana ya mwanamume aliyeoa mwanamume. Maana ni usiku wa manane. Ndipo serikali ya Kenya, niliona kwenye vyombo vya habari. Shida yetu wengine hata vyombo vya habari hatuangalii, taarifa za habari hatuangalii, runinga hatuangalii, maana tunaamini anayeangalia TV na yanayotangazwa humo yote, huyo haendi mbinguni. Laiti ungejua unabii unatimia kwa njia ya taarifa zinazotokea kwenye vyombo vya habari. Na kwa hivyo habari zikafika Kenya. Na yule bwana ili awachokoze wa Kenya akasema, nitakwenda tarehe fulani, kitu wanaita honeymoon, kufurahi baada ya kufunga ndoa, mimi na mke wangu, na huku wote ni wanaume. Ninakumbuka viongozi wa Kenya wakapiga kelele, wakasema na tuone, na tuone, atakujaje li mwanamume limeoa mwanamume mwenzake, atakujaje, na tuone. Kaendelea kufuatilia, tarehe ikafika. Kenyatta, nina maana Kenya Airways ikatua pale Kenyatta International Airport. Ndege kubwa limetoka Ulaya. Uwanja ulikuwa umejaa, hamna pa kukanyaga. Nini? Watu wanakuja kumpokea huyu mtu mwema, huyu mtu mashuhuri aliyeoa mwanamume mwenzake. Sijui kama unaelewa naongea nini. Halafu ili kama una pressure ipande, wakamsindikiza hawa waliompokea. Ni watu sio walala hoi, ni watu wenye heshima zao, wenye magari makubwa makubwa. Wakamsindikiza kana kwamba serikali haikusema lolote, mpaka kule alikoenda kijijini, huku anamshangilia kwamba amefanya la maana, maana ameoa mwanamume mwenzake. Mambo ya ushoga hayajaanza leo, ni mwendelezo tu. Ni usiku wa manane. Mtu mmoja akasema, kama leo watu wa wakati wa Nuhu, kama leo watu wa miji ya Sodoma na Gomora wangefufuliwa wakaona maovu yanayofanyika na kizazi hiki, wanavyobaka hata vitoto vidogo, wanavyoua hovyo hovyo, ndoa za watu wa jinsia moja. Mwaka 2000 kama sio 17 18 kule Hispania, jamaa akafunga ndoa na amevaa suti nzuri, tai safi, lakini bibi harusi anaye machi naye na amevalishwa shela ni punda. Usiku wa manane. Ni usiku wa manane. Usiku wa manane ndio kelele zikasikika, haya haya, tokeni, maana bwana harusi anakuja, tendeni mkamlaki. Atakuja Yesu bwana harusi wetu katikati ya machafuko ya maovu yanayozidi duniani, usiku wa manane. Lakini kisa kinasema kulikuwa na harusi, na harusi hii ilikuwa na wahudhuriaji. Na wahudhuriaji hawa, ngoja nikukumbushe tena kama ulikuwa umesahau. Kulikuwa na wahudhuriaji wa kawaida, hiyo namba moja. Namba mbili, kulikuwa na wale mabesti, ndio tunawaita wanawali 10. Walikuja wengi nao 10. Lakini bwana harusi naye anatajwa. Yuko wapi bibi harusi? Soma kisa hiki tangu mwanzo mpaka mwisho, rudia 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 rudia, humuoni bibi harusi akitajwa, hayupo. Ndio maana kichwa cha ubiri langu, yuko wapi bibi harusi? Yuko wapi? Yuko wapi? Maana harusi ile ya harusi lazima wawepo wale wasindikizaji, ndio awepo mfungaji ndoa, ndio wawepo wa kuweka sahihi, ndio awepo bwana harusi, lakini lazima bibi harusi awepo, vinginevyo hiyo ndoa haijakamilika, itafungwaje? Yuko wapi bibi harusi? Yuko wapi bibi harusi? Kisa kimeandikwa kulingana na utamaduni wa wakati huo, mazingira ya wakati huo. Nisikilize. Ndoa zilikuwa zinafungwa kule Yesu anakotolea mfano Palestina kule, zilikuwa mara nyingi zinafungwa jioni. Usifananishe na zetu huku. Hata baadhi ya makabila ya Kiafrika wakiwepo Wamasai, ndoa zilikuwa zinafungwa jioni. Nazungumzia za kijadi, jioni ndipo mtu anapokuja anakabidhiwa mke wake. Sasa kumbuka, wakati huo sayansi ilikuwa haijaongezeka. Watu walikuwa hawajawa na umeme, watu walikuwa hawajawa na yale teknolojia tulionayo leo.
Na kwa hivyo nataka uone upumbavu wa wale wanawali watano wapumbavu. Yaani ilitakiwa ubebe kataa, taa za wakati huo, na taa yenyewe ilikuwa kana kwamba, tutumie lugha ya kusema, vitaa visivyo na adabu, vinaishiwa ishiwa mafuta. Yaani unaweka tu muda si mrefu kameishiwa, unaongeza tena muda si mrefu kameishiwa. Ndio teknolojia ya wakati huo, ndio taa walizokuwa nazo. Wakati mwingine lazima uelewe kwa nini kisa kinaenda. Na kwa hivyo ndio maana walishauriwa, walitegemewa, nitumie lugha zaidi, walitegemewa kwa mtu mwenye akili safi ambaye sio mjuaji, sio mjuaji. Maana wajuaji wengi ndio watashindwa kwenda mbinguni. Na shida ya wanawale watano wapumbavu, ujuaji. Wanasema bwana harusi hawezi kuchelewa, bwana atachelewaje? Hawezi kuchelewa. Amechelewa sasa utamfanya nini? Na kwa hivyo kwa mtu yeyote mwenye akili angebeba taa mkono mmoja, mkono wa pili angebeba chombo cha mafuta. Maana kwa hakika hii taa itahitaji kuongezewa ongezewa mafuta. Wajuaji hawakubeba mafuta. Hawakubeba. Sasa tuingie undani wa kisa. Unajua kisa kinasema walikuwepo wanawali 10, watano wenye busara, watano wapumbavu. Sasa nikupeleke pole pole. Katika Biblia, soma tangu Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna wanawake zaidi ya aina mbili. Wako tu, yuko mwanamke safi na ndiye mwanamwali hapa, na mwanamke kahaba. Kwa maana ya kwamba kanisa la kweli lenye ukweli wote na makanisa ama kundi la pili ambalo halina ukweli wote. Usianze kuniuliza lipi ni lipi, utamalizia mwenyewe. Na kwa hivyo hawa wanawali, kama neno mwanawali lingetendewa haki yake, neno mwanamwali linapaswa litafsirike ni mwanamke ambaye hajawahi kuona uchi wa mwanamme, ndio mwanamwali, kama neno hilo lingetendewa haki yake. Na hivyo hawa wanawali 10, watano wenye busara, watano wapumbavu, wote ni wanawake safi, kanisa safi lenye ukweli na kila kitu, wote 10, maana ni wanawake. Changamoto tofauti si kwamba watano walikuwa wanawali, watano hawakuwa wanawali. Wewe ndio unayetafsiri hivi. Maana wengi kisa hiki tunakihubiri kwamba wanawali watano wenye busara, ndio sisi, maana tuko kanisani, tumeamini, tumo humu, kwenye kanisa la kweli, sawa, hiyo ni tafsiri yako. Na watano wapumbavu, ni wale walio nje ambao hawataki ukweli, hawataki kujiunga na kanisa. Mwongo, ni tafsiri unayopenda kusikia, sio tafsiri yako. Tofauti ya hawa wanawali ni moja tu, mafuta na mwingine hana mafuta. Watano wana mafuta kwenye taa zao, watano hawana mafuta, ndio tofauti. Na kwa bahati mbaya, usiku wa manane sauti ikatoka, haya, tokeni, tokeni, bwana harusi, tokeni. Watano wenye mafuta kwenye taa zao wakachukua tu mafuta wakaongezea, wakatoka. Watano wapumbavu ambao hawakuwa na mafuta kwenye taa zao hawakuwa na cha kuongezea. Nitakurudi kwenye swala hilo baadaye, lakini nataka nikwambie, bwana harusi alichelewa mpaka usiku wa manane. Yamkini kubwa, nisikilize, huenda na ndiyo sababu inayojitokeza kubwa, amechelewa kwa sababu bibi harusi wake hakuwa tayari. Ndio maana bwana harusi akachelewa. Na mpaka hapa kwenye kisa hiki hata bibi harusi mwenyewe hatumuoni, hayupo. Sasa unasema nini? Nimeanza kufunga ndoa mwaka 1900, tulete katika uhalisia, 1992. Ni mara tatu tu bibi harusi amewahi.
tatu. Na sio kama nimekuwa sifungi ndoa, nimefunga sana hata baada ya kuwa mwenyekiti wa union. Ni mara tatu tu bibi harusi amewahi. Siku zote bwana harusi anawahi, bibi harusi yuko wapi? Yuko saluni. Na kwa hivyo kwa utamaduni wetu, nisikilize, maana naweza nikamaliza ukidhani naendelea. Kwa utamaduni wa huku nyumbani wa kanisa la Wasabato huwa tunafanya hivi: bwana harusi anatokea mlango wa mbele, bibi harusi anatokea mlango, samahani, bibi harusi anatokea mlango wa mbele, bibi harusi anatokea kule mimbarani. Kweli uongo? Nimewachanganya? Hamjawahi kufunga ndoa? Hamjawahi? Mbona wanachanganyikiwa? Wala hamjawahi kuona ndoa zinavyofungwa? Mnaishi dunia hii. Yaani kwa kawaida bibi harusi anatokea mlango mkubwa wa kanisa. Labda kwa vile kanisa lenu haeleweki mlango mkubwa ni upi, ule mkubwa wa mbele. Lakini bwana harusi anatokea kule mbele walikosimama wachungaji watakaofunga ndoa. Sasa mmenielewa. Si mmeweka milango mingi mpaka mnachanganyikiwa tu, mbele ni wapi? Na kwa kawaida bwana harusi anachofanya, anasogea, anasogea, anachungulia, anachungulia ili aone kama bibi harusi ameanza kumachi kuingia, ili naye amachi, wakutanie katikati. Kweli uongo? Kwa kisa hiki inaonyesha bwana harusi amechoka akichungulia, akijaribu kuchungulia, bibi harusi haonekani. Anarudi tena, na wafunga ndoa wanamwambia subiri kidogo. Baadaye anasogea tena, anachungulia, bibi harusi haonekani, haonekani, maana yuko saluni anajitengeneza. Na wakati mwingine anavyojitengeneza sio hivyo bwana harusi alivyomshauri ama walivyokubaliana. Anajitengeneza anavyopenda yeye, bwana harusi kuna namna ambayo angetamani. Kwa hivyo baadaye ndipo anaonekana. Mama White anasema Yesu bwana harusi wetu angekuwa amekuja miaka 100 iliyopita, lakini ameshindwa kuja kwa sababu wewe na mimi ambao ni bibi harusi wake hatujawa tayari, hatujawa tayari, hatujawa tayari. Na ukitaka kuelewa kwamba kwa nini tunamchelewesha bwana harusi katika kisa hiki, narudia rudia, bibi harusi hatajwi. Ili umuone bibi harusi mpaka uende Ufunuo 3. Twende Ufunuo 3 mstari wa 7. Ndiko utaenda kumkuta bwana harusi alikojificha bibi harusi. Ufunuo 3 mstari wa sura ya 3 mstari wa 14. Na kwa malaika wa kanisa, kanisa ni mwanamke, lililoko Laodikia, andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, na hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii, mtu wa Mtwara, ukatubu. Bwana apewe sifa. Wale wanawali watano wapumbavu Unajua kwa nini wale wenye busara walishindwa kuwapa mafuta? Katika lugha ya Biblia ya unabii, mafuta ni uwezo wa Roho Mtakatifu, ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu. Na huyo hagawani. Kwa bahati mbaya sana, hagawani. Nikasoma Ezekiel 14:20, anasema Nuhu, Daniel na Ayubu hawawezi kuwaokoa watoto wao kwa sababu ya haki yao. Mama mwenye bidii na amebarikiwa mpaka Mungu amempatia mafuta Roho Mtakatifu, hata angewahurumia binti zake au binti yake, hawezi kumgawia Roho Mtakatifu. Baba ambaye ana bidii ama kijana ambaye ana bidii, hata angemhurumia kijana wake, kijana angemhurumia baba, hawezi kumgawia Roho Mtakatifu, maana huwa hagawanywi. Anamalizia Ezekiel anasema watajiokoa tu wenyewe kwa haki yao. Wazazi watajiokoa kwa haki yao, mabinti watajiokoa kwa haki yao, vijana watajiokoa kwa haki yao. Hawana Roho Mtakatifu, watapotea. Sasa unapoenda kukutana na bibi harusi, anasema bibi harusi hayuko, anajigamba tu anasema kwamba mimi ni tajiri, na kweli ni tajiri. Ana Biblia, ana roho ya unabii, ana lesoni, kesha la asubuhi, maombi ya Jumatano, maombi ya Ijumaa, juma la maombi kwa aina yake zake. Ni tajiri, ni tajiri. Alafu anasema nimejitajirisha, sina haja ya kitu. Lakini yule ambaye anaona, amesema shahidi mwaminifu, anasema wewe huna chochote. Kwanza utajiri huo ulio nao si lolote, si chochote. Maana pamoja na utajiri wote huo huna mafuta kwenye taa yako wewe. Huna mafuta. Na kuwa na hivyo havikusaidii. Anasema njoo ununue kwangu upate dhahabu. Alafu anasema nikupe dawa ya macho, ni Roho Mtakatifu tena, ili macho yako yaone, nisikilize, ili uone mapungufu yako wewe. Maana macho ulio nayo ni ya kusema muone yule, muone yule, mimi si kama yule. Mama naye anasema mimi sio kama yule mama. Baba naye anasema mimi sio kama yule baba. Watoto wanasema mimi sio kama yule, mimi sio kama yule. Kadri unavyonyoosha kidole hivi ndivyo ambavyo vidole hivi vinne vinakuelekea wewe. Ndio maana anasema njoo nikupatie dawa ya macho, ili usione mapungufu ya wengine, uyaone ya kwako mwenyewe. Kidole hiki kikome, vidole hivi vikusonde wewe uone mapungufu yako. Yuko wapi bibi harusi? Bibi harusi anahangaika kujitengeneza, sio kama atakavyo bwana harusi Yesu Kristo, ila kama atakavyo yeye. Ndio maana bibi harusi anajivunia matendo yake, anajivunia yale aliyoyatenda, anajivunia kwamba anarudisha zaka, mambo ambayo ni mazuri, lakini anasema ninahitaji uwe na haki yangu, ninahitaji ufanye yale mimi bwana harusi ninayotamani ufanye, sio ya kwako, sio unajikwatua unafanya unavyotaka kama upendavyo. Ungefuata anavyopenda bwana harusi. Bwana harusi wetu amesubiri kwa muda wa kutosha sasa. Anatamani aje amchukue bibi harusi wake kaishi naye milele zote katika ufalme wake. Anatamani. Je, huyo bibi harusi huenda ni wewe? Na huenda unamsikia Roho Mtakatifu hata sasa akikusonda kidole na akikwambia hayo mengine unayoyafanya sio yale anayohitaji bwana harusi. Unapoteza muda na mambo yako mwenyewe kujiweka unavyotaka badala ya kumwachia atengeneze maisha yako. Ufanye kama bwana harusi, wewe bibi harusi, maana kila mmoja wetu ni bibi harusi wake. Je, huenda unazidi kuchelewa huko unakochelewa? Iite saluni, Lakini kweli huko ndiko Yesu alikokutuma ufanye yale unayodhani wewe yatampendeza, badala ya kumsikiliza Roho Mtakatifu uyafanye anayohitaji Yesu uyafanye. Mbona unajisifu sana wewe? Unasema unazishika na yani unafanya, ninafanya, ninafanya, ninafanya. Una hakika utaokolewa kwa hayo unayoyafanya au utaokolewa kwa yale Yesu aliyoyafanya kwa ajili yako? Bibi harusi yuko wapi? Maana bwana harusi yuko tayari kuja kukuchukua akaishi na wewe milele zote. Inawezekana ni ombi lako ya kwamba Mungu akusaidie na hasa Yesu Kristo uweze bibi harusi kutengeneza mambo yako ili umfanye bwana harusi wetu aje akuchukue akupeleke nyumbani. Ametamani siku nyingi akupeleke nyumbani. Ikiwa ni ombi lako kwamba Yesu akutengeneze maisha yako, ayatengeneze maisha yako, ayanyooshe, ufae kuwa bibi harusi anayefaa kuchukuliwa na bwana harusi na kwenda kuishi naye milele zote. Kama ni ombi lako, simama pamoja nami, simama pamoja nami, simama pamoja nami. Unapoendelea kusimama, jiandaa na ule wimbo. Asante. Nifikiri unakuja kuanzisha wimbo. Ulipotoka kabisa, tunajiandaa kuanza huo wimbo. Mtu fulani jasiri atatuanzishia huo wimbo. Wale wote ambao walijitoa kwa ajili ya ubatizo jana jioni, ninawasihi katika jina lake Yesu Kristo, jipeni moyo, tembeeni sasa kama bibi harusi anayemsubiri bwana harusi, kama wale ambao mnampenda Yesu na mmemchagua katika maisha yenu na mko tayari kwenda kuishi naye milele zote katika ufalme wake. Tembea uje mbele, tembea uje mbele tunapojiandaa kuanza kuimba Nilipotoka Kabisa, na wimbo tutatumia tena kesho. Kwa mpiga kinanda wewe unajiandaa tu mapema, ndio utakao kuwa wimbo wetu wakati wa wito. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Njoo, maana umekuwa wa kwanza, nikushike mkono. Mungu akubariki. Tutembee tu, tutembee haraka haraka. Kama mko kule nyuma mlio tayari kwa ajili ya batizo, tembea uje mbele. Tembea uje mbele. Mungu akubariki. Sogeni, sogeni. Sogeni. Mungu akubariki. Mungu akubariki binti. Mungu akubariki kijana. Mungu akubariki. Endeleeni tu kutembea na Mungu awabariki. Mungu awapatie ujasiri. Na ikiwa uko katikati ulikuwa hujapata nafasi jana jioni ya kujitoa, nafasi ni yako. Kwamba uliwahi kuwa mshiriki wa kanisa hili, lakini mahali fulani mambo yakaenda visivyo na unatamani tena kurudi kanisani, na wewe pia tembea uje mbele, tembea uje mbele. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Tembea uje mbele, tembea uje mbele. Ulikuwa mshiriki ukalegea njiani, usikate tamaa, maana Derek hakukata tamaa. Tembea uje mbele. Mungu akubariki kijana, Mungu akubariki. Lakini inawezekana hujawahi hata kujiunga na kanisa hili, na unamsikia Roho Mtakatifu, unamhisi akikunongoneza kwamba na wewe pia ujitoe. Tembea uje mbele, tembea uje mbele. Hata kama uko kule nyuma, tembea uje mbele. Usimwonee Yesu aibu. Tembea uje mbele. Baba yetu na Mungu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya hao ambao hawakukuonea aibu. Wamekuona Yesu kwa macho ya kiroho ukiwa umetundikwa pale msalabani, na wameona makovu uliyoyapata kwa ajili yao. Na ndio maana wamejipa moyo wakijua utanyosha mikono wapokee. Tafadhali wapokee na uwashike kwa mkono wako wa kuume, yule mwovu asiwapokonye tena mikononi mwako. Lakini ikiwa kati yetu kuna mmoja ama wawili ambao Roho wako Mtakatifu anakazana kumshawishi, lakini amekuwa mlegevu, ameshindwa kuwa na ujasiri, mtie moyo Baba, naye aweze kujitoa. Wabariki watu wako walivyosimama wakijitoa upya, kwamba uendelee kuwasaidia katika safari yao, wasimame kama bibi harusi anayemsubiri bwana harusi Yesu Kristo, ili utakapoonekana mawinguni Yesu wawe tayari kukulaki wakisema, huyu ndiye Bwana wetu tuliyemngojea, na tushangilie wokovu wetu. Wabariki watu wako, wabariki tena. Narudia kuwaombea waliojitoa, naendelea sasa kuwajaza amani katika mioyo yao. Wabariki katika maisha ya sasa, ukijiandaa kuwabariki katika maisha ya umilele, katika jina lake Yesu Kristo, amen.
Mungu awabariki sana.
BWTV, BWTV.